Naam, shukran mtazamaji kwa kuungana nasi asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 3 mwezi ni wa Septemba mwaka ni 2021. Karibu, mimi nafahamika kama Kadzo Mungela, na ukiniona nishajaja hapa studioni ni ishara tosha kabisa mtazamaji, kwamba tutaketi sasa hivi kwenye mduara tuzungumzie hilo swala ambalo mwenzangu ametaja hapo awali, yani mkeo ama mpenzi wako ama yule ambaye unaketi naye katika mahusiano, pale ambapo anapoteza ile shepu, hakai kama fan soda tena, chupa ya soda, anakaa vile anataka. Ndo nasikia lugha kwenye mtaa wanasema hivyo, anakaa vile anataka. Itakuwaje mahusiano, itakuwaje? Manake pitapita zetu katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona kwamba wengi wanaashiria tabia zao kwa kuwa watu nyumbani wamejiachilia, labda akija nyumbani anamkuta amevaa shati imeandikwa seng'eng'e ni waya na maswala kama hayo. Kwa hivyo mtazamaji, ni maswala ambayo tutakuwa tunazungumzia zaidi kwenye mduara asubuhi ya leo, lakini kabla hatujaingia kwenye mduara, nitaguzia baadhi ya taarifa ambazo naona zimemulikiwa hapa kwa magazeti ya asubuhi ya leo, lakini mengi sidhani mwenzangu ameweza kututangulizia kwenye taarifa zake za awali kabisa. Kuna taarifa hapa ambayo kidogo yanisikitisha mtazamaji. Taarifa hii iko kwenye kurasa ya 3 ya gazeti Daily Nation, kuhusiana na msichana ambaye anafahamika kama Hadija Shebwana. Anasema kwamba amekuwa akisumbuka sana na heroin addiction, yani kutumia madawa ya kulevya. Katika gazeti hili ameweza kunakili safari yake ilivyokuwa. Anasema alivyokuwa miaka 12, alivyokuwa mtoto wa miaka 12 ndivyo alianza kutumia madawa yale ya kulevya, na ikabidi aingie katika maisha ya ukahaba. Kisa na maana alitaka tu aendelee kuvuta na kutumia ile mihadarati. Labda nianze na Suleiman Yeri asubuhi hii ya leo. Taarifa hii ukisikia kama kijana unahisi vipi? Maanake huyu ni mtoto miaka 12, ndio wakati wa kwanza, ndio contact yake ya kwanza kabisa na heroin. Amekuwa akiitumia, anasema ujana wake wote ameupoteza kwa kutumia haya madawa ya kulevya. Ukisikia taarifa hii 2021 unajisikiaje kama kijana?
Kadzo, nitakuuliza kama umeona movie inaitwa Dom.
Dom. Dom yani bweni.
Ya DOM. Ni matatizo hayo hayo. Ni wakati gani na saizi ni matatizo ambayo ukiona movie imetoka unaona ni kwamba ni matatizo ya kiulimwengu, ni matatizo ya kidunia, kwamba mihadarati imekuwa ni rahisi sana kuipata. Ni wepesi wa kupata mihadarati ni rahisi hata kuliko labda kupata vitu vingine ambavyo ni vya muhimu na vya msingi, hata labda maji ya kunywa yaweza kuwa ni kazi kupata. Hapo ndio tatizo linapoanza, na wengi wanapata katika njia ya kwenda shuleni, labda utapita katika mahali ambapo kunauzwa mihadarati ama kuna watumizi wa mihadarati, ama unapata marafiki wale ambao wako shuleni na wanao pia, kuna baadhi yao watu wako karibu nao wanatumia mihadarati ama wanatumika kupeleka mihadarati. Kwa hivyo tatizo lipo, Kadzo. Mimi nimekuwa katika kwenye nilikuwa napita mahali ambako ni watumizi wa mihadarati. Kwa hivyo saa nyingine ukikosa akili kichwani mwako, shule ikikosa kuwazungumzia masuala ya mihadarati, athari zake, wengi hujipata wameingia ndani yake. Na watu wanapoanza kutumia mihadarati hujificha ficha sana. Hata ukija ukimjua Kadzo, huwa tayari ishamuingia ndani ya mwili, ishamuingia yani katika maisha yake ya kawaida, maisha yake ya kila siku. Inasikitisha, ni huzuni kubwa sisi kama wazazi ambao tuko hapa nje tukiangalia miaka 12 mtoto tayari ashaanza kutumia mihadarati, ima ni wanatumia bangi, ima wanakutumia cocaine, na hatari zaidi unapata wanatumia cocaine, na cocaine inaharibu mtu, na cocaine ikishaingia ndani ya mwili sidhani kama inaweza kuwa ina reversal, haina. Ikiingia ndio hivyo. Kwa hivyo ni upatikanaji kwa urahisi wa mihadarati hii ndio inatafanya hali hii imekuwa mbaya, Kadzo.
Ni jambo la kusikitisha sana.
Jambo la kusikitisha sana mtazamaji, ndio taarifa ambazo zimeweza kumulikwa katika gazeti Daily Nation. Na taarifa nyingine hii ambayo ningependa mama achangie. Kuna taarifa hapa kuhusu magenge, nitaita magenge ya majambazi ambao wamewavamia watu kutumia mashete katika maeneo ya Likoni na Kisauni, wakiweza kuwajeruhi watu wengi tu katika yale maeneo. Wengi wa wale vijana wanatuhumiwa kwamba ni watoto. Mama, tumekosea wapi kama wazazi?
Sio sisi peke yetu wazazi tunakosa, mpaka shirika la serikali pia linataka lijitume, kwa sababu kazo leo, kila leo tutasema kazi hakuna kwa vijana.
Naam.
Ndiyo, kazi hamna kwa sababu hakuna ofisi zenye kujengwa zikaongezeka, ziwe zinapatikana nafasi yao vijana wawe na pahali pa kwenda kunini kujituma, ajipatie riziki yake ya kila siku. Sasa sisi wote tunakimbilia tu waandikwe kazi, waandikwe kazi. Wanaandikwa wapi? Wengekaa chini, ndio hamna nafasi za kuchukua vijana wote kuwajaza kwenye makazi, manake ni wengi. Tutibu yani nataka nikueleze uelewe vizuri, yani tukae chini, wazazi, serikali, nani wote wakae chini waone, je, haiwezekani hao wote kuwajaza kwenye maofisi, tutumie njia gani ingine mbadala ya ile, hawa vijana waepushwe na mambo mengi haya ya kujipatapata kuku. Pia ndio inaongezekea upande hii ya vichuri, kwa sababu kazo leo ukiwa na kitu cha kufanya si rahisi, utatekwa, utakuwa na pahali umesimamia. Kwa hivyo unapata ni jambo kila leo tutalizungumza ambalo halina tiba ya kufika mwisho. Mimi ningependa kama vile wanasema kuwe na mbadala, kama hawa vijana waangaliwe, waonekane, wanaweza tafutiwa kiwango cha sawasawa na kuelimishwa, wakaanza mabiashara na wakaandikana wenyewe kwa wenyewe, tutapunguza kitambo, mufikirie maofisi yatajengwa lini. Na kazi sio kola nyeupe peke yake kazo, unaweza anzishiwa kitu ukakifanya ambacho kikawa na faida na ukaona ni kitu ambacho kinasaidia kupunguza hizi dhiki za watu kuuana, vijana.
Naam.
Yani kila kitu sasa ni vijana wamepotea kusema kweli, sio ati mambo tu ya majambazi peke yake. Unapata hata hizi rapes zinatokea ni kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Wanaona sasa tukifanya hili labda tutasikika, ambapo ni kuharibika, hautasikika na mtu yoyote. Hili jambo mi naona serikali wangelivalia njuga.
Aha.
Ehe.
Shukran sana mama. Sijui kama Yeri kuna taarifa ungependa kumulikia asubuhi ya leo. Mwelekezi pia ameona magwanda ni mazuri. Na kuna taarifa labda ungependa kumulikia asubuhi ya leo?
Haya, ni sawa. Kwenye mimi niko na gazeti la The Standard na naona miongoni mwa taarifa kuu ni miongoni mwa yale mahojiano pia ambayo yalifanywa hapa katika runinga ya KBC jana usiku, ambayo ilifanywa na Sarafina Robi kuhusiana na jaji mkuu wa taifa hili la Kenya Bi Martha Koome ambaye alizungumza naye Sarafina Robi.
Naam.
Miongoni mwa taarifa hizo ama mahojiano hayo pia yapo kwenye gazeti hili ambapo pia unaweza kuyapata kwa kina. Lakini taarifa kuu ni kwamba big boost for Raila's bid to woo Mount Kenya. Jana kiongozi huyo wa ODM alifanya kikao na viongozi wa Meru. Kwa hivyo kuna baadhi ya wadadisi wanahisi kwamba ni hatua nzuri katika ari yake ile ama katika azimio lake la kutaka kuelekea Ikulu, na inajulikana na inafahamika kidogo, eneo la Mlima Kenya ndio limekuwa kitendawili kama mwenyewe anavyoviweka, lakini kitendawili hicho cha Mount Kenya kimekuwa kizito kwake kupata jibu, na naonavyo sasa labda kuungana na watu wa Meru utakuwa umepata mji ambao utaweza kumpatia majibu. Taarifa hizo zipo kwenye gazeti hili, zipo taarifa kocho kocho kwenye gazeti hili ikiwemo wabunge wakitaka kuwekwa kwa sheria zaidi ambazo zitakuwa zinaenda kuangalia ama kuweka uangalizi zile kampuni za kamari ambazo zipo humu nchini. Naam.
Wewe pale kabla hujafunga taarifa zako za habari ulizungumzia swala la watu kupigiwa simu, unaambiwa kwamba Mfanyikazi wako amechukua mkopo wa shilingi 3,000, kwa hivyo aidha umlipie ama umhimize alipe. Ndio aibu ya baadhi ya mitandao ambayo wengi wanatumia kujisaidia na labda kupanua pia biashara zao, sio?
Kujisaidia.
Wao kujisaidia. Unajua ukikopa huwa hukopi kwa sababu ya huwa ni kujisaidia tu.
Mimi najua kujisaidia kwingine. Ni sawa lakini haina neno. Tatizo ni kwamba Kadzo, ni kweli Wakenya nashuku tunakopa sana. Kuna wakati kwa naona tunakopa kwa siku karibia bilioni 1 ama walikuwa wanasema milioni 100 Wakenya wanakopa kwa siku moja tu.
Kweli?
Alafu hutaki kupigiwa simu. Yaani wewe ukope lakini hutaki kupigiwa simu kwa namna gani?
Unajua Yeri, kuna ile grace period ya ile mkopo ambao umechukua. Kwa hivyo labda umepewa miezi 3 ama umepatiwa mwezi mmoja. Kuna watu tu wana tabia mbaya, hata hizi ambazo tunzoea kukopa, utakuta umekopa leo, kesho atakusha kutumia, lipa leo upate 20%. Aliyekwambia kwamba na hizo pesa za kulipa leo ni nani? Unajua zingine pia hizi kampuni ni tuwapende ukweli, usije ukanikera na kuniudhi, haijafika ile siku ambayo tumeandikishana, tumekubaliana kwamba nitalipa. Kwa hiyo tabia hii ya mtu asha kidogo kidogo nakopa leo, kesho shatumia, alipa leo nitakupatia 20% off kwa sijui interest gani, sina haja, nimekopa, ngoja nilipe.
Hapo Kadzo amezungumza kama mkopaji, mtangazaji ama mshirika wa mmoja ambaye ni mkopaji uko karibu naye.
Mama, unaona mwaka unaenda kuisha, tuko mwezi wa Septemba, kwa hivyo mwezi wa Disemba uko karibu kuingia. Na kuna kitu kimoja huwa napenda kule 003 huwa kinafanyika kila mwisho wa mwaka. Kifika siku ya sikukuu, baada ya kuchinja chinja chapati zipikwe, wao watu wanaoga alafu wanavaa magwanda yale ya Krismasi, nguo ambazo zimenunuliwa mpya mpya nzuri nzuri.
Lazima, lazima. Nafahamu.
Alafu akishavaa vile lazima atie mtaa aonekane. Sijui kama ulikokulia hali zilikuwa zile.
We wacha tu kwanza, ulikuwa kama ukikosa kiatu siku ya Idi nini, hakuliki hakulaliki, ni kilio.
Nilitaka uguse hapo maanake kuna mtu hapa amenunua kiatu kipya, hatupumui. Anamwambia mpiga picha akimchukua anze na chini akipanda juu, lakini yote ni katika hali ya kusherekea, maanake leo asubuhi tutakuwa tunasherekea kitu, sio Heri? Lakini kabla sijadokeza sana, tutakuwa na sherehe hapa studioni, sherehe ya mambo mazuri, sherehe wacha niache kuingia party mode hata kama ni Jumaa, si ndio?